Mtazamaji wangu, mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi kule Olkalou. Hii ni baada ya maafisa ama polisi ambao hawajavalia sare rasmi za kazi wameweza kuwasili katika maeneo yale ya Olkalou ambapo uchaguzi mdogo unaendelea kufanyika, ambapo tumeona ya kwamba maafisa hawa wamekuwa wakikimbizana na wakazi ama wenyeji kwenye ambao wanatoka katika eneo la Olkalou ambao walikataa awali hawataenda nyumbani kwa ajili ya kulinda kura zao. Mtazamaji, tumeona ya kwamba pia maafisa hawa wameanza kuwateka nyara baadhi ya wananchi kutoka eneo la Olkalou, ambao pia tumeona maafisa hawa hawajavalia sare rasmi za kazi, ambapo pia wanatumia gari aina ya Subaru ambazo namba zao, yani number plates, hazionekani. Pia tukumbuke kwamba hapa awali yule kiongozi ama ya deputy party leader wa chama cha DCP ambaye ni Senator Methu aliweza kuzungumza na vyombo vya habari na kusema ya kwamba uchaguzi unaendelea vyema, kusema ya kwamba na kutoa taarifa ya kwamba uchaguzi unaofanyika siku ya leo utakuwa uchaguzi wenye haki na ambao utafuata sheria, ambapo baada ya saa kadhaa kupita tumeweza kushuhudia vurugu kutokana na vurugu ambayo imeweza kutokea pale Olkalou, ambapo tumeona wakazi wa eneo ile hawataki kurudi nyumbani kwa ajili ya kulinda kura zao, ambapo tukumbuke kwamba kuna taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba maafisa ambao hawajavalia sare rasmi za kazi walionekana ama walikuwa katika eneo la Olkalou masaa ya asubuhi, ambapo hali hiyo inaweza kuleta tashwishi, ambapo wakazi wengi ama watu wengi wanajiuliza kwa nini serikali iweze kutuma maafisa ambao hawajavalia sare rasmi za kikazi katika eneo hilo la Olkalou. Na ambapo tukumbuke kwamba maafisa ama siku ya jana kabla ya uchaguzi wa leo unavyoendelea, maafisa wa polisi zaidi ya 2,000 waliweza kutumwa katika eneo la Olkalou. Hii inaleta tashwishi ama inazua gumzo mitandaoni. Watu wanajiuliza kwa nini serikali iweze kutuma maafisa wengi katika eneo la Olkalou ambapo ni uchaguzi mdogo tu unaoendelea, si uchaguzi mkubwa. Hii inazua gumzo na hii inazua wasiwasi kwa wananchi wa Olkalou ambao wanachukulia na kuona ya kwamba kura hizi hazitakuwa genuine, ambapo pia wengi wao wamesema kwamba baadhi ya maafisa wa polisi waliweza kufika katika maeneo hayo ya Olkalou ambapo huo uchaguzi ulikuwa unaendelea. Pia kulionekana hao maafisa walikuwa wamebeba ama walishukiwa kuwa na wamebeba karatasi za kupiga kura, ambapo wenyeji kutoka eneo hilo la Olkalou waliweza kuwasimamisha na kukagua gari zao. Hii inaonyesha ni kwamba hii serikali imeshaingiwa na wasiwasi ya kwamba wanaweza poteza uchaguzi huu. Hapo ikumbuka hapo awali, kumbuka kuwa hii serikali iliweza kupeleka maendeleo katika eneo lile la Olkalou. Before that, ikumbuke kwamba hakukuwa na stima katika some of the parts kule Olkalou, na pia tuliona ya kwamba wale wananchi kutoka eneo la Olkalou waliweza kupelekewa mtungi ya gesi na pia wakaweza kupewa mattresses ambao pia zilikuwa branded GOK. Hii inamaanisha kwamba zile mattress zilikuwa za government. Watu wengi wanajiuliza ya kwamba ama wanajiuliza hivi, huu ni uchaguzi mdogo uliofanyika katika eneo hili la Olkalou. Kwa nini serikali iweze kupeleka a lot of project to that area ambapo before huyo MP afariki hayo maendeleo hayakupelekwa pale, ambapo pia tuliona serikali iweza kupeleka boats katika eneo la Olkalou. They were just zilipelekwa there, zilipelekwa kwa njia ya marembesho ama zilipelekwa kwa nia gani? Ambapo tuliona zile boats zilikuwa zinatumiwa on a dam, si wakati wa mafuriko, si wakati wa mvua, but waliamua kupeleka boats pale. Hii inazua gumzo kwenye mtandao ya kijamii ama wananchi wengi katika taifa la Kenya sasa hivi wanajiuliza iwapo serikali inatumia fedha ama rasilimali nyingi kwenye uchaguzi mdogo, ikifika Mwaka ujao ambapo tunafaa uchaguzi wa kitaifa unafaa kufanyika, serikali itaweza kupeleka maendeleo kwa kila ama itafanikiwa kufanya jinsi inavyofanya katika lile eneo la Olkalou. Mtazamaji wangu, pia tukumbuke kwamba kiongozi wa DCP aliweza kuongea awali siku ya jana na kusema ya kwamba kama vurugu itatokea kwenye uchaguzi huo mdogo unaoendelea kufanyika katika eneo la Olkalou, atawashawishi wale watu kutoka eneo la Mlima Kenya na kuambia ya kwamba wasiweze kuhudhuria mikutano ya Rais William Ruto. Hii inaonyesha ya kwamba ni kwamba kiongozi wa DCP ni kama alikuwa amepredict there might be some form of vurugu zitakazotokea kwenye uchaguzi huo, ambapo pia tukumbuke kuna uchaguzi mdogo umeofanyika katika maeneo mbalimbali ikiwemo Malava na Emurua Dikirr. Huko maeneo yale kuliweza kushuhudiwa aina ya vurugu. Pia tuliweza kuona watu waliweza kupoteza maisha, wengine wakaweza kuumia. Watu wengi wanajiuliza baada ya huu uchaguzi kumalizika siku ya leo na pia matokeo kuanza kuhesabiwa na kiongozi kuja kutangazwa siku ya kesho, watu wanajiuliza ya kwamba vurugu itaendelea ama hali ya utulivu itaonekana katika maeneo haya, ambapo ikumbuke kwamba kumekuwa kukitokea vurugu baada ya kiongozi kutangazwa kwenye hii uchaguzi mdogo umeoshuhudia katika maeneo mbalimbali katika taifa letu la Kenya. Pia kutokana na uchaguzi mdogo uliofanyika pale Olkalou, it is a true reflection of what we expect in the next year 2027 general elections. So watu wengi wanajiuliza hivi, kwa nini maafisa ambao hawana sare rasmi za kazi wanaruhusiwa kwenda kuwalinda ama wanaruhusiwa kuwa katika lile eneo la Olkalou? Pia wengi wao wanajiuliza kwa nini polisi wengi waweze kutumwa katika maeneo yale, ilhali walisema ya kwanza ya kwamba uchaguzi utakuwa uchaguzi mwenye mtulivu na utaweza kufurahia. Mtazamaji wangu, ningependa nimalizie hapo, ila before ondoke kwenye video ama before ondoke kwenye channel hii, ningependa uweze kuchukua sekunde zako za mwisho ili uweze kulike, kucomment, kushare na la muhimu zaidi uweze kusubscribe. Let us meet in the next video.